Hivi we ni mtu wa aina gani? Niongee maneno gani unisikie? Sasa kama umepotea njia, naomba upite moja kwa moja uondoke.
Hapana Bizaida, hebu naomba unisikilize kwa hili basi.
Nikusikilize nini? Nikusikilize nini mtu kama wewe? Umekuja kufanya nini kwanza?
Huko nyumbani mwanao Halima ni mgonjwa, ni mgonjwa sana, ni mgonjwa sana. Hebu naomba tusaidiane kwa hili.
Mwanangu mimi nina mtoto anaitwa Halima. Hao ni watoto wenu nyie. Mimi nina mtoto huyu mmoja tena anaitwa Juma. Hao watoto wengine wamepotea. Hao ni wa kwenu nyinyi. Sasa kama umeshazungumza hivyo, naomba upite uondoke.
Bizaida, hebu naomba tusaidiane kwa hili. Nakuomba tusaidiane kwa hili. Kwani yule mtoto ni mgonjwa na msaada wako wewe ndio uliobaki. Hebu naomba unisaidie.
Mimi siwezi kukusaidia wewe hata siku moja. Nimekwambia hao watoto ni wa kwenu nyie. Nimekwambia mtoto wangu ni huyu mmoja. Sasa bado unanifuata. Ninachokuomba baba, kama umepotea njia, umeshazungumza, naomba upite moja kwa moja uondoke. Sawa? Naomba uondoke, sitaki kukuona hapa. Au nikuelezeje? Yaani unaona leo yamekufika mpaka huku kichwani, ndio unakuja hapa nini? Ni watu wa aina gani nyinyi? Tena nisikuone siku nyingine wewe baba. Nikikuona hapa nitakukunguta na mawe wewe. Hey. Tena una bahati kweli, ukikuwa tena kitu chochote kukupiga nikupiga raha mimi. Sasa kunizingua zingua tu hapa ni mwanaume. Leo ndio unakuja nyumbani.
Mjomba, vipi hali ya mtoto? Kama unavyoiona mjomba, bado hajapata unafuu. Hivyo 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 mjomba, kila siku yanafuu. Vipi na wewe huko utokako mjomba? Yule mama amesema kama kaburi. Hebu jikaze, usilie mjomba. Mtoto wa kiume mjomba, lazima ukabiliane na vita. Vita sio kuikimbia, wasikia mjomba? Na shida huwaga haiji kwenye milima mjomba, inakuja kwa binadamu, sasa wanaume kama wewe mjomba. Hili lisije likakufanya mjomba ukalia mpaka ukaonyesha udhaifu kwamba wewe ni dhaifu. Hebu kamata, shika, unajua kumshirikisha Mungu mjomba, naomba
Mjomba, naomba unisamehe. Naomba unisamehe. Sikutegemea kama lile kosa linaweza kutokea. Kumbuka vile vitu vimetokea tu automatic. Haikutarajiwa kutokea vile. Na aliyofanya tayari ameshaadhibiwa ndugu yangu. Naomba unisamehe.
Malo, naomba usije kuthubutu kuniongelesha tena katika maisha yako, umesikia? Alafu pia nikwambie kitu sawa.
Hamna usije huko.
Subiri kwanza nikwambie.
Oh.
Nisikilize, sitaki kuja mao tena wewe. Alafu umeshakwambia sana katika, unajua umesababisha matatizo mangapi kwa familia yangu?
Nisamehe ndugu yangu. Kubali. Yameisha ndugu yangu, sahau.
Sikia, nakuomba popote unaponiona, achana na mimi wala sitaki mazoea na wewe. Sana. Sana. Sana.
Sasa kila ngoma ni ngoma. Kauli zako.
Kwani mwanangu, unajua masaa tunakunywa chakula, sio kwamba tunaingia tumboni hapa, yaani mawazo.
Hebu nipe
Unajua mwanangu, sipendezewi kabisa na tabia za dada yako kule jinsi anavyofanya. Yaani yeye kila siku ni mtu wa kupigwa tu, mwili wake unafanya mazoezi yote yanafanyika kwenye mwili wake. Hivi wewe unajisikia?
Mama, mimi kila siku ingawa kwa mimi lazima nikwambie sawa. Bi mkubwa, ifikia hatua yaondoshe mwachie ndoshe. Maisha ambayo kayachagua mwenyewe, kashakuwa na kukubali kuolewa. Sasa maisha yake sana kuhusu nini? Akipigwa, akinyimwa chakula, mwache mwenyewe.
Hivi kweli unaongea kabisa yanatoka kichwani mwako? Jinsi dada yako anapopata shida, wewe unaongea maneno ya ajabu, ungekuwa wewe je? Nini tena?
Mama, Nipo amenipiga tena, nimeumia.
Eh? Umeona sasa? Mbona tabu hiyo? Kuolewa gani huku? Umeona sasa hii?
Ifikia hatua achana naye. Hata matatizo yake sasa ndotea lini? Baki na ndoa yako.
Kwani wewe sio familia yake?
Ah.
Kama hivi amekuja hapa si familia yake? Sasa sikiliza mwanangu. Juma, Juma, sitaki kuongea na mtu mara mbili.
Mama, subiri kwanza, subiri. Bi mkubwa. Sasa subiri kwanza, matatizo yake huyu ya ndoa yeye yanakuhusu nini?
Yananihusu nini mimi? Mimi si mzazi.
Usiingilie familia za watu mama. Ah.
Nimekwambiaje mimi naondoka kunywa, wewe kimbia hapa nyumbani. Kalale ndani kapumzike au kunywa chai kapumzike. Na kwenda huko huko watanijua.
Sasa unaenda wapi?
Naenda huko huko. Asiniumizie mwanangu mimi. Hebu viatu nimeshasahau, sio kama viatu gani. Kuna sasa hivi vya kwangu. Yaani nakwambia leo huko kitawaka huko. Tena ananiumizia mwanangu mimi. Huyu mtoto amemjua nimempataje? Hey, tulia mwanangu.
Huko na mashaka.
Achana na mimi kwanza.
Mimi nakwambia na mashaka. Alafu kitu kimoja. Wewe umeshakubali kuolewa. Mambo mengine baki nayo nyumbani kwako. Usiletee sisi nyumbani hapa.
Wewe kinachokushinda usiwe nini, unabado unakaa tu unakula chakula cha mama tu hapo.
Uza
Mbea tu vione vivione hii.
mzee kutoka. Toka.
Naomba ushushe ile dumu chini. Naomba utue hiyo dumu lako chini, tuongee vizuri. Naomba unisikilize. Hivi hii kazi ya kumpiga mwanangu ndani itaisha lini?
Leila, huoni kwamba kama tunaotaka kuingilia ni jambo ambalo sisi halituhusu?
We! Hayakuhusu wewe, mimi yananihusu. Hivi unataka kumchukua mtoto wangu mfanye ndo mazoezi ya kupiga ngoma? Kwa nini msiende kununua kule mkafanya mazoezi huko?
Lakini Bibi Leila, hawa watoto wamependana. Mimi na wewe tukiingilia hayatuhusu hayo. Waachie watoto wenyewe wapendane.
Ina maana kupigwa ni kupendana, sio? Wewe umeshawahi kusikia hilo neno? Mtoto wangu mimi apigwe, aumizwe, alafu eti kumpenda. Sasa nakueleza ukweli. Mweleze huyo mwenye huyo, si mtoto wako, si ndugu yako au wewe. Ninachokihitaji mimi hapa ni talaka ya mwanangu tu. Mtoto wangu sio ngoma. Tena mfanye mwisho kabisa, na sitaki kabisa tabia hizi.
Lakini Bibi Leila,
Wewe sitaki kusikia kitu chochote. Nimeshakueleza ninachokihitaji hapa ni talaka kwa mwanangu. Mweleze mwenzio, kama ni wewe utaandika, mimi ninachotaka ni talaka kwa mwanangu. Sitaki kusikia upumbavu wote.
Mjomba.
Naam mjomba.
Mke wangu yuko wapi?
Mjomba, kwa hicho kipigo hata kama angekuwa mke wa nani mjomba asingebaki.
Alikupa hizi na mamlaka kumruhusu mke wangu ndani atoke nani? Wewe kama nani yani? Aliyekuruhusu wewe umtoe mke wa mtu ndani nani?
Kilichomtoa ni kipigo mjomba, sio mimi.
Kipigo maana yake nini? Kipigo maana yake nini? Mimi nimemuoa yule ni mwanamke wangu, sawa? Wewe unamwacha mwanamke atoke ndani, unasahau majukumu yako? Unasahau majukumu yako nakuuliza.
Mjomba, wewe kama nani?
Kipigo sijamtoa mimi mjomba.
Nilikwambia usithubutu hata siku moja kutamani kuiona hasira yangu. Mimi nikibadilika na kuja kuwa mnyama mmoja mbaya sana.
Mimi mtoa ndani.
Mjomba.
Sijamtoa mjomba, sijamtoa. Ni kipigo mjomba kilichomtoa.
Naondoka. Napokuwa nimerudi hapa ndani nimkute mke wangu. La sivyo mjomba.
Sofia, mimi leo nataka niongee na wewe unisikilize. Hivi wewe mwili wako huu kila siku unafanya mazoezi ya kupigwa, mwenyewe unajisikia raha kabisa eh? Au unataka uje hapa mguu mmoja umeshavunjika, sio? Hapo niletee matatizo mimi.
Mama, kugombana kwa wanandoa ni jambo la kawaida.
Yamekuwa hayo. Sasa kinachokutoa kule kuja kusema huko ni nini? Kwa nini usivumilie huko huko? Sasa nakwambia hivi, nenda kadai talaka uje hapa nyumbani. Umenielewa? Sio wakati mwingine utaumizwa. Hiyo ni ndoa ndoano hiyo ni. Eh? Ndoa gani hiyo? Huyu anayekupiga wewe kila siku kila siku.
Nyumbani.
We baba.
Nyumbani nimekwambia.
Ndio baba. Wewe mtu gani sio kwa na adabu, unashindwa hata kusalimia. Hivi unakuja tu nyumbani. Kumbe shingo ndo kamkata sio?
Wewe heshima unajua. Ungekuwa na heshima.
Hebu toa mikono yako mfukoni humo.
Ungekuwa na heshima ungempokea mtoto.
Sasa nina heshima, nimempokea si mwanangu. Sasa wewe ungekuwa na heshima ungempiga mtoto wa watu.
Mbona usimpokea huyo hapa? Naomba nisikie kwamba kitu moja sawa hapa nyumbani kwako. Huyu mimi ni mke wangu.
Nakwambia hapa nyumbani kwako tena umefanya kosa kweli kuja nyumbani kwangu. Afadhali ungenikuta huko barabarani.
Sasa maana yake ni nini?
Naomba uondoke. Niachie mwanangu.
Naondoka na mke wangu, naondoka na mke wangu. Huyu mimi umeshaniuzia. Hii ni mali yangu mimi.
Alishazoea.
Maana yake nini?
Nitakurudishia tena.
Umeondoka na nyumbani. Wewe inuka nyumbani, inuka.
Nakurudishia sasa hivi pesa. Huyu atoke. Wewe, wewe, wewe.
Mama wewe mama, wewe mama, wewe mama, wewe mama.
Nimekwambia hivi, nakueleza neno moja. Naomba unisikilize. Kama umekaa tumboni mwangu humu miezi 9, nenda kwa huyo mbwa wako.
Usiniite mbwa sawa, nakuheshimu sana mamangu, sawa? Nakuheshimu sana yani. Usije ukanitafutia kesi hapa mtaani unajua. Usije ukanitafutia kesi, nakuheshimu. Huyu mtoto mimi umeniuzia. Huyu mimi ni mke wangu, naweza nikamfanya chochote ninachojisikia kukifanya. Nitakuzingua hapa wewe.
Nimeshakwambia inuka, ondoka.
Nitakuchafulia wewe.
Hebu niache mwanangu.
Wewe.
Wewe uniharibie mimi. Sasa mimi ndio nitakuharibia wewe. Kwanza hapo umekuja nyumbani kwangu, umekuja kufanya nini? Toka huko. Mwangalie kwanza sura yako. Haya, ondoka zako. Pigo mweusi wewe. Na wewe mtoto nakwambia kuanzia leo, wale wako nikuone miguu yako hapa. Mwangalie mwanaume haeleweki hata miguu wala kichwa. Yaani mwanaume wa kukaa na kusumbua sumbua kila siku. Sasa leo akija au siku yoyote akija hapa achukue mizigo yake, matakataka yake, haya ondoke nayo. Mtoto anakosa hata adabu, anakuwa na yaani huyo mtoto leo atanijua. Ndio amehama hapa mwisho na mwanzo.
Nguo vipi? Umechanganyikiwa?
Sasa nani kachanganyikiwa?
Una shida gani?
Shida gani kwenye nguo hiyo tunamjua?
Hizi si nguo za sister?
Hebu tupa huko. Sasa nini? Tupa kule nimekwambia.
Yamekuwa hayo.
Yamekuwa hayo kivipi?
Haya, kumetokea nini tena?
Yaani alichonifanya mimi leo. Amekuja hapa na babu yake, sijui mume wake, sijui nani yake. Jeusi linakuja kunitukana tukana mimi mbele za watu hapa. Amenidhalilisha hapa. Na ungekuwepo angekupiga.
Lakini mama, kumbuka kwamba hapa ni nyumbani kwako. Lakini kule alikwenda ni nyumbani kwake. Kwani kuna mbaya mtu kwenda nyumbani kwake?
Sasa wewe usinichanganye na wewe. Kama naona nataka kuondoka, beba mizigo yako mpelekee huko. Umenisikia? Mimi sina mtoto anaitwa Sofia, sitaki kabisa. Nilitegemea mtoto wangu ni wewe, sio unakuja na wewe unaniletea shida nini?
Mama, sio ustaarabu. Yaani vitu tunachofanya hivi vituharibie mtu mtaani. Kwa sababu huu mtaa mimi naujua. Waambia kibao. Wao unatupangua. Utasikia nyumba ya pili, nyumba ya tatu, hapa umekuja nyumba ya tatu.
Hata wakisikia mpaka huko mitaa ya ngapi huko, tatizo linajulikana kabisa. Mwanaume aliyokuja hapa ungekuwepo wewe, tena wewe ndio ungepigana naye kabisa.
Kwa nakuja kauli moja, mtaki tena mwanao, si ndio?
Simtaki, nimekwambia simtaki. Beba nguo mpelekee. Tena nisisikie kabisa jina la Sofia mtaani hapa silitaki.
Mke wangu yuko wapi?
Ondoka hapo siku
Kwa ruksa nani?
mjomba. Sasa mimi nijue wakati wewe ndio unajua huko mjomba.
Wewe kama nani unamruhusu unaondoka kwako?
Ila mimi nimeuzuni kwa mke wako. Mimi nilijua mmemaliza kule chumbani kwenu mjomba.
Nimeongea muda mrefu sana, nimesema mke wangu haruhusiwi humu ndani kutoka bila idhini yangu mimi. Lakini naona mazoea sasa hivi yamezidi kuvuka mipaka.
Mjomba.
Wewe kama nani unamruhusu aondoke humu ndani?
Mimi mjomba sijamruhusu yule.
Mwili wangu usiniletee miausho unajua. Hayo mazoea ambayo unaniletea mimi hapa kuna siku nitakuja nikufanyie kitu kibaya. Sitaki kabisa mazoea ya ajabu ajabu unajua. Nakuheshimu sana mke wangu. Njoo. Njoo hapa. Eh? Eh? Mazoea nikwambia nisikie. Eh?
Mjomba, mjomba.
Unazoea? Eh?
Mjomba acha, mjomba acha, mjomba.
Wewe, nimekwambia usiingilie ugomvi wangu, sawa? Sitaki mazoea ya kijinga kabisa. Huyu mimi ni mwanamke wangu.
Mjomba. Mjomba.
Nini?
Amka.
Mimi nimekusamehe.
Mjomba. Mjomba umeua. Mjomba umeua. Umeua, umeua, mjomba umeua. Mjomba nakwambia mwanamke hapigwi. Mwanamke anaambiwa mjomba umeua.